Zahma ya jana kwa kweli ni kutoelewana tu. Mimi tangu juzi nilipewa mwaliko na watu wa Tanzania Muslim Professionals, kifupi TAMPRO, kwenda katika warasha yao moja huko Kisarawe kwa ajili ya kuzungumzia namna ya kuihuisha ile taasisi ya TAMPRO. Sasa mimi ndialikwa ili kutoa mada pale asubuhi, na niliwaambia wale watu, bana, mimi nitakuwa na siku moja tu, siwezi kuwa na siku tatu zote, lakini siku moja nitakuja. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu kwamba mimi nina safari ya Kisarawe, nitakwenda katika siku tatu hizi, siku moja kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo jana baada ya fajiri mimi nimevuta uradi wangu, baada ya uradi tu nikatoka na gari yangu ile GD wagon mpaka Kisarawe, lakini mbali, yani karibu ya Kazimzumbwi pale, na ukifika kule kwa kweli hakuna network yoyote ile. Kwa hiyo nimeingia pale saa 2, tumefanya shughuli ile mpaka nimemaliza kusaliisha pale saa 3, nimetoka pale saa 3. By the time nafika Kisarawe mjini, simu zikaanza kuingia, lakini mimi nikiendesha gari sipokei simu. Kwa hiyo nimekuja mpaka kwenye traffic light mahali fulani pale Ukonga, kuna kijana wangu alimpigia, nikapokea, nikamwambia niko barabarani naendesha gari. Sasa basi hii inatosha, wacha niwaambie nyumbani. Ndio nikajua kuna shida nyumbani, lakini hakuwa na shida yoyote kwa kweli kwangu mimi. Na nafikiri kuna mambo ambayo hayazungumzwi, lakini mimi ningeshukuru sana kama watu wana jambo ambalo wanafikiri halikufanya sawa sawa, waseme kwamba jambo hili halifanya sawa sawa, ili hata hao watu wanaofanya maamuzi wajue kwamba watu wanajua kwamba jambo hili halikufanya sawa sawa, lakini watu hawasemi. Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo watu wanafanya dhana tu kwamba huenda wachukuliwa kwa sababu hii sababu hii. Lakini mimi nimekaa nyumbani na nilisema siku ile mimi nitakaa nyumbani. Si kazi yangu mimi kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kazi yetu sote sisi kama Watanzania.